Sadakta, hujambo mtazamaji popote pale ulipo jioni hii ya leo 12:30 zimegonga ndipo. Hizi ni taarifa za Kirk Machweo. Jina langu ni Vincent Kerosi, karibu tuandamane pamoja. Kinara wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya Raila Odinga amesema kuwa muungano huo utapinga jaribio lolote la kuongeza kodi kwa Wakenya. Odinga amekashifu utendakazi wa Rais William Ruto kwa madai kwamba anakwenda kinyume cha ahadi alizozitoa kwa Wakenya. Kadhalika, Odinga ameshutumu uchunguzi kuhusu mauaji ya kiholela na kupotea kwa watu na kudokeza kuwa serikali imeligeuza suala hilo na kuwa la kulipiza kisasi dhidi ya aliyekuwa mkurugenzi wa DCI George Kinoti. Chris Sambu anaandaa taarifa hiyo na atatuletea baada ya muda usiokuwa mrefu. Mbali na hayo ni kwamba shughuli zote muhimu za bandarini zimerejeshwa kwenye bandari ya Mombasa. Ni matamshi yake naibu wa Rais Rigathi Gachagua aliyekuwa akizungumza huko Mombasa kwenye uwanja wa Mkomani wakati wa kufungua rasmi wa maonyesho ya kilimo Mombasa. Naibu Rais Rigathi Gachagua amesema kuwa tayari serikali ya Kenya Kwanza imeanza kutimiza ahadi zake, huku akiweka wazi kwa hatua hiyo haikuwa rahisi.
Baada ya kutolewa kwa agizo la kurejesha huduma za bandarini kwenye bandari ya Mombasa naye Rais William Ruto pindi tu alipokula kiapo, naibu wa Rais Rigathi Gachagua amethibitisha kuwa hatua hiyo imetekelezwa na kwamba shughuli zote muhimu zimerejea kwenye bandari ya Mombasa.
Bandari yenu ilikuwa imepotea, imesukumwa, mumepata shida mingi, na yule mlikuwa mnachagua alikuwa amenyamaza. Lakini tangu tuchukue ushukani, agizo la kwanza la rais mpya wa Jamhuri ya Kenya ni bandari ilegeshwe hapa Mombasa, na imelegeshwa.
Akitangaza hilo alipofungua rasmi maonyesho ya kilimo Mombasa yanayorejea baada ya miaka miwili kutokana na kuwepo kwa janga la korona nchini, Rigathi ameshikilia msimamo kuwa hatua hiyo itachangia pakubwa katika kufufua na kukuza uchumi wa kaunti ya Mombasa na hata eneo la pwani kiujumla.
Na kwa hivyo tuna matumaini ya kwamba uchumi wa pwani utafufuka.
Gachagua amesema kuwa hatua hiyo haikuwa rahisi, huku akidai kuwa tayari shughuli za bandarini zilikuwa zimenyakuliwa na makateli, huku akimpongeza Rais William Ruto kwa kuzuia hilo na kutoa agizo la kurejeshwa kwa shughuli zote bandarini Mombasa.
The Ruto administration has thwarted the attempts to steal the port of Mombasa by the lords of impunity, state capture and conflict of interest. Hii bandari yenu karibu iende.
Gachagua amesema kuwa Kenya Kwanza imewashauri viongozi wake kaunti ya Mombasa kushirikiana naye gavana wa kaunti hiyo Abdulswamad Sharif Nassir licha ya yeye kuwa kwenye mrengo wa upinzani wa Azimio la Umoja. Gachagua akisema kuwa Kenya Kwanza imeweka maslahi ya wananchi mstari wa mbele.
Tumeuliza maofisa wetu wa utawala ya kwamba serikali mpya William Ruto haitaki ugomvi kati ya serikali kuu na serikali ya kaunti. Tumemwambia officers wetu wamheshimu gavana, wafanye kazi na yeye kwa sababu gavana amechaguliwa na wananchi ya Mombasa.
Aidha, Gachagua ameahidi kurejea eneo la Pwani hivi karibuni ili kuzuru bandari hiyo na kutathmini utendakazi bandarini humo. Jina langu ni Aida Munzatsi nikiripotia Kirk Machweo.
Kwingine ni kwamba maafisa tisa wa kitengo cha DCI kilichobanduliwa cha SSU wanaotuhumiwa kwa mauaji ya raia wawili wa India wamewasilishwa katika mahakama ya Kahawa hapa jijini Nairobi hii leo. Upande wa mashtaka unataka washukiwa hao wazuiliwe kwa siku 30 zaidi ili kuruhusu uchunguzi kukamilika. Aidha, mkurugenzi wa mashtaka ya umma DPP anataka kitengo cha kuchunguza mienendo ya polisi kutoa taarifa kuhusu simu na barua pepe za watuhumiwa na uchunguzi wa DNA au msimbojeni kufanyika.
And paragraph 22 of our affidavit dated 27th October. Due to the intricacies and the complexity of these investigations, it is important to adopt a multi-agency approach. So we are working with other agencies here. It is important and it is imperative that no effort is spared To uncover, unravel, and find the truth. Your Honor, why do we seek prayer number 2, which is to forensically examine the electronic gadgets of the 9 respondents? Your Honor, after cell phones were recovered during the arrest, the investigations team requires the orders of this honorable court in order to liaise with the mobile service providers with respect to call data records and digital forensic analysis. Your Honor, this is a painstaking process, looking at the number of the suspects before this court. This is repeated in paragraphs 10, 12, and 13 of our affidavit dated 24th of October, and paragraph 19 and 20 of our affidavit dated 27th of October. Your Honor, the defense team knows very well that the National Forensic Laboratory, which is based at DCI headquarters, the Directorate of Criminal Investigations, is the only national laboratory that the investigation team depends on. I invite Your Honor to take judicial notice that the facility was commissioned early this year on June 13, 2022.
Naibu Chansela wa chuo cha Kenyatta Profesa Paul Wainaina amerejea katika uongozi wa chuo hicho baada ya mahakama kubatilisha hatua ya baraza la chuo hicho kumfuta kazi. Wainaina alikuwa amebanduliwa chuoni humo mnamo Agosti 15 kufuatia mzozo wa ardhi wa ekari 410 kati ya chuo hicho na serikali. Akizungumza baada ya kurejelea chuoni humo, Wainaina amesema kuwa yupo tayari kuendelea kutetea haki za chuo hicho na kwamba kwa sasa ardhi tete bado ipo mikononi na mwao na kesi husika ingali mahakamani.
Members of the press, our comrades, our members of staff. First of all is to thank you very, very, very much for actually standing with us, standing with the council, standing with the management. And what I want to say is that it is through your prayers and support that is where we are. As you already know, this matter is actually in court, and I will not say much because when a matter is in court, then we just wait. This is an order for me to go back to the office. As the case is addressed, and before I left, I said what I can do is to tell the truth. And even now, the reason why we are here, the reason why we have been asked to come back is because the court has looked and it thinks that we have a case.
Turejelee taarifa yetu hili kuu ambapo kinara wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga amesema kwa muungano huo utapinga jaribio lolote la kuongeza kodi kwa Wakenya. Odinga amekashifu utendakazi wa Rais William Ruto kwa madai kuwa anakwenda kinyume cha ahadi alizozitoa kwa Wakenya. Kadhalika, Odinga ameshutumu uchunguzi kuhusu mauaji ya kiholela na kupotea kwa watu na kudokeza kwa serikali imegeuza suala hilo kuwa la kulipiza kisasi dhidi ya aliyekuwa mkurugenzi wa DCI George Kinoti. Chris Sambu anaarifu zaidi.
Kinara wa muungano wa Azimio la Umoja Raila Odinga amevunja kimya chake akijitokeza na kushutumu utendakazi wa serikali ya Rais William Ruto. Odinga pamoja na viongozi wakuu wa muungano wa Azimio la Umoja One Kenya wakisondeka makonde kwa serikali kuu. Katika kauli ya kwanza, Odinga akisema kuwa serikali yake Ruto inakwenda kinyume na ahadi walizotoa wakati wa kampeni. Azimio ikikashifu kauli ya serikali kwamba huenda ikaongeza kodi ya Wakenya ili kumudu bajeti kuu ya taifa.
It remains our position that Kenyans cannot afford and should not be asked to pay extra taxes for the UDA regime to realize the outlandish and unrealistic promises it is pursuing. We wish to remind the UDA regime that we have been here before. When NARC took over power in 2003, the economy was worse off than what UDA has inherited from Jubilee. But we were able to put the country back on track, including free primary education, without raising taxes. We will resist any attempt by the government to unilaterally raise taxes to finance corruption.
Kinara wa upinzani akipinga jaribio lolote la kutaka kuongezea Wakenya kodi kwa madai kuwa serikali inafaa kukabili jinamizi la ufisadi kwanza.
UDA must improve revenue collection at all collection points like airports, customs points, registration of persons, VAT, and so on. It must stop diversion of revenue, reform institutions like the KRA, NSSF, NHIF, and government procurement. Deducting more money from workers and throwing it at the corrupt and mismanaged institutions like the NSSF and the NHIF won't solve any problem. Above all, the government must fight and be seen to be fighting corruption.
Kwa msururu wa kauli, Odinga akimkabili Rais Ruto kuhusiana na uchunguzi wa madai ya polisi kuhusika kwenye mauaji ya kiholela pamoja na watu kupotea pasi na kuonekana tena.
We believe that all, not some, cases of real or suspected extrajudicial executions need to be investigated and those responsible punished. We are, however, firmly opposed to the current trend directed by a vindictive regime that the president and the president that seems to be pursuing a personal vendetta against specific current and past state officers in the pretext of pursuing extrajudicial executions.
Hatua ya Ruto kubandua kikosi maalum cha kupambana na uhalifu SSU na kisha maafisa wake kadhaa kushtakiwa ikikwaruza muungano wa Azimio. Odinga akitetea utendakazi wa aliyekuwa mkurugenzi wa idara ya DCI George Kinoti.
Honorable William Ruto's grudge against George Kinoti and the DCI started way before the elections. Ruto appears to believe that the coming of the DCI of the UDI regime is a perfect mandate for him to punish the officers he long had a grudge against. We are here to say no. We oppose that attempt to sacrifice state officers who, in the line of duty, may have rubbed politicians the wrong way and who are now being selectively punished for having done their job.
Licha ya kuzungumza kwenye hafla za mikutano, hatua ya leo ya kinara wa muungano wa One Kenya Raila Odinga ni kuwa endapo serikali itapania kuongeza kodi, basi wabunge wa muungano huo watapinga swala hilo kikamilifu. Chris Sambu, Kirk Machweo.
Shukrani sana taarifa hiyo kutoka Chris Sambu. Mtazamaji, kwingineko ni kwamba viongozi kutoka matabaka mbalimbali akiwemo moderator wa kanisa la Kipresbiteri la Afrika Mashariki PCEA Mchungaji Thigo Mtai wamekongamana jijini Nairobi kwa mkutano wa kimataifa unaolenga kutoa mafunzo ya uongozi Kwa wahusika zaidi ya 3,000. Kongamano hilo la siku mbili almaarufu Global Leadership Summit limeng'oa nanga mapema leo likitarajiwa kukamilika hiyo kesho. Tayari viongozi mbalimbali wamezungumza na miongoni mwa waliohudhuria ni wafanyakazi wa makao makuu ya PCEA pamoja na wanahabari wenza hapa KirkTV. Mwanahabari aliyetuandalia taarifa hii bila shaka akiwa ni Aida Munzasi miongoni mwa wale waliohudhuria.
Kwa mara ya kwanza kwa takriban miaka miwili tangu ujio wa janga la corona, kongamano la mafunzo ya uongozi Global Leadership Summit linang'oa nanga nchini Kenya, idadi kubwa ya watu ikiandikishwa. Naam, zaidi ya watu 5,000 wameweza tu kujumuika kwenye kongamano hili la GLS almaarufu Global Leadership Summit ili kuweza kupokea mafunzo, vile vile tu uweledi unahusiana na uongozi. Lengo kuu la kongamano hili ni kuweza tu kutoa mafunzo kwa viongozi kutoka matabaka mbalimbali, wale walio kwenye ngazi ya chini, ngazi ya wastani, vile vile ngazi ya juu, lengo likiwa kuweza tu kuhimiza jamii kuhusiana na maswala ya uongozi. Mafunzo ya uongozi yaliyotolewa katika siku ya kwanza yakionekana kulenga sifa za kiongozi, sisitizo likiwa uongozi ni wa mtu yeyote.
Indeed, it is, I am benefiting a lot. Actually, as a leader, I can say that I am being empowered.
Waliohudhuria walitoka matabaka mbalimbali, kinyume na mtazamo wa wengi. Idadi kubwa ya vijana ilihudhuria, mashirika mbalimbali haswa kanisa likiwakilishwa.
Kongamano hii ya Global Leadership Summit ni kongamano ambayo ina mambo muhimu sana ambayo yanasaidia viongozi, kwa sababu ukiwa unafanya uongozi na hupati ushauri, mawaidha kutoka kwa wengine wanaoelewa uongozi, unaweza kuwa umepungukiwa. Lakini unapohudhuria kongamano kama hili, unasikia viongozi na sio wa nchi yako peke yako, kimataifa, vile wanavyofanya uongozi, ushauri, wewe pia unakuwa bora kuliko ulivyokuwa mbeleni.
I believe that by the end of this leadership summit, we will be better leaders, and definitely our leadership style is going to be transformative.
Bila shaka mafundisho yalikata pande zote mbili, waliohudhuria wakionekana kufurahishwa haswa na safari za uongozi za wale waliotoa mafunzo.
Kongamano limekuwa la fanaka sana, limekuwa la baraka. Naona watu ni wengi wamejitokeza kwa wingi, makanisa ambayo yamewakilishwa hapa ni mengi, watu wametoka sehemu tofauti tofauti ya nchi, na tunasema ni asante kwa wale ambao wametuleta pamoja.
Kongamano hili linatarajiwa kuendelea hiyo kesho Ijumaa, miongoni mwa viongozi watakaotoa mafunzo wakiwa Askofu JB Masinde, Edgar Sadoval miongoni mwa wengine. Na kongamano hili limeng'oa nanga leo hii na linatarajiwa kukamilika hiyo kesho. Hata hivyo, kulingana na viongozi waliotoa mafunzo leo hii katika kongamano hili la GLS, ni kuwa mwanzo na mwisho wa kongamano hili unaashiria tu wale ambao waliweza kuhudhuria kongamano hili kuweza kuenda nje ama katika jamii na kuweza kutoa mafunzo kwa wale ambao hawakupata fursa ya kuhudhuria kongamano hili. Miongoni mwa viongozi hao wa kimataifa ambao wametoa mafunzo haya kwa njia ya moja kwa moja kupitia njia za mitandao ya kijamii ni pamoja na Deb Liud, pamoja tu na Stephanie Chang, vile vile Craig Groeschel. Miongoni mwa wale ambao wameweza kuhudhuria ni pamoja tu na mchungaji Thegu Mutai ambaye ni moderator wa kanisa la PCEA. Jina langu ni Aida Munzati nikiripotia KirkTV kutoka Karen, Nairobi.
Na taarifa hiyo yake Aida Munzatsi inanipatia muda mimi kupunga hewa japo kwa muda sekunde za kuhesabu hivi, narejea na taarifa nyingine zaidi, usiende mbali. KirkTV presents a PCMF commissioning service this Sunday, the 6th of November 2022, which will be held at the PCEA Kingongo Parish, Kingongo Church.
The host minister will be Reverend Patrick Kamasi and the presiding minister will be Reverend Henry Kaira. The event will be live only on KirkTV starting from 8:30 a.m.
Are you looking to grow your business? KirkTV offers you a variety of advertising opportunities to suit your budget. Advertise with us today and reach your potential customers countrywide. For more information, email us on sales@kirktv.org or call 011 00 90 647.
Karibu tena mtazamaji. Baada ya kupokea orodha ya makatibu wakuu wateule 51 kutoka kwa Rais William Ruto, Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula ametangaza kuwa bunge hilo litaanza shughuli ya kuwapiga msasa kuanzia tarehe 14 mwezi huu kwa muda wa siku 5 hadi tarehe 18, kinyume na msasa wa mawaziri ulioendeshwa na kamati ya bunge kuhusu uteuzi. Msasa wa makatibu wakuu utafanyika kwenye kamati mbalimbali za bunge. Kubuniwa kwa kamati hizo kunatarajiwa kukamilika ndani ya muda wa juma moja lijalo. Gavana wa zamani wa kaunti ya Kisii James Ongwae amejiondoa kutoka katika chama cha ODM. Kwenye taarifa yake leo hii kwa vyombo vya habari, Ongwae amedai kuwa chama hicho kimewatenga baadhi ya wanachama wake. Ongwae alitangaza taarifa hiyo pamoja na naibu mwenyekiti wa chama hicho Janet Ong'era alijiuzulu na kujiondoa chamani humo. Vile vile wawili hao wamedai kuwa chama cha ODM kimekiuka azma ya kuanzishwa kwake.
We as members of the Orange Democratic Movement, in particular myself, James Ongwae, former Governor Kisii County, and Janet Ong'era, Deputy Party Chairperson of ODM, have today decided conscientiously to resign from the ODM party with immediate effect. It has been an honor serving in ODM. We regret nothing, but we move to the next phase with a clear mind on how better as a country we can manage our political affairs before and after elections. We have today arrived at this decision having carefully taken stock of the activities preceding the last general election, and more so the ill manner in which the party treated us and our supporters through political patronage by individuals who never had the interest of our community, especially the Gusii community at heart.
I don't regret having been in ODM. We have grown in it, but it's now time for us to exit. And I resign as the Deputy National Chairperson and also as a member of ODM. We feel very sad that our party no longer meets the aspirations in which we founded it.
Gavana Nathif Jama, huyu ni wa kaunti ya Garissa, amehudhuria shughuli ya kuapishwa kwa mawaziri wa kaunti na ametoa ilani kwa wanachama watendaji hao, huku akisisitiza kuwa kila mmoja wao anastahili kufanya kazi ili manifesto yake itimie kwa manufaa ya wananchi wa Garissa watakapohudumiwa na serikali ya kaunti. Ezaura Morin anatuarifu zaidi.
My judgment that I
that I shall at all times
Wanachama watendaji ya mawaziri wa kaunti ya Garissa wameapishwa katika shughuli iliyohudhuriwa na Gavana Nathif Jama. Shughuli hiyo iliongozwa na Hakimu Ezra Nyaberi baada ya wanachama hao kupigwa msasa na kupitishwa na bunge la kaunti hiyo.
Kwamba leo ni furaha tele. It's a happy moment for me, my government, and for my people in Garissa. We have just sworn in. We sworn in this morning. We sworn in our ministers, our CECs. We are now set. And as you can see here, our house is full. I have my ministers now. I have the assembly entirely here. And we are all ready for work in Garissa County, and we are prepared to deliver a very, very ambitious manifesto. So in the next 5 years, hopefully in the remaining days and months of these 5 years, watu wetu wa Garissa watafaidika sana.
Walioapishwa ni pamoja na Hassan Abdirazak wa kilimo na mifugo, Abbas Ismail wa fedha na kiuchumi, Hamed Mohamed wa Wizara ya Maji, Mazingira na Rasilimali Asili, Zara Musa wa masuala ya kaunti na huduma kwa umma, na Ebla Minhaji wa Wizara ya Elimu na Teknolojia ya Habari na Mawasiliano.
Honorable Ahmed Nadir Omar Sheikh, do swear that I shall always truly and diligently serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Executive Committee member of Garissa County.
In the office of the Executive Committee, member of Garissa County.
That I shall do justice to all.
That I shall do justice to all.
So help me God.
So help me God.
Aidha, Gavana Nathif Jama amesema kuwa hawezi kubali uvivu, utepetevu na ufisadi kwenye serikali yake. Waliohudhuria ni pamoja na Kamishna Boaz Cherutich ambaye alisema kuwa atashirikiana na Gavana Jama ili kuwatumikia wananchi wa Garissa.
From the national government, I think mine, Mheshimiwa Governor, is to give you assurance that we're going to strengthen the relationship and the cooperation we've always had. I know from the time you took over, we've seen a lot of changes. We always share. We've done a lot, and I know you have committed yourself to serve the people of Garissa. Maybe what I can say to the new nominees, the newly appointed CCs, is that the priority maybe which we're going to embark on is the issue touching on droughts and famine.
Vile vile, Naibu Gavana Abdi Dagane amesisitiza kuwa atashirikiana na Jama katika kuboresha maslahi ya wananchi na kuinua hali ya maisha ya jamii zisizojiweza. Ezaura Morin, Kirk Machweo.
We will do our role of oversight.
Na mwakilishi wa wadi wa kaunti ya Kiambu wamewatahadharisha wakazi dhidi ya miungano ya kiritimba inayoelekeza mikakati duni katika eneo hilo. Wakizungumza katika hafla ya kuhamasisha wananchi kuhusu fedha, viongozi hao wamewahimiza wakazi kuwa makini na kujitahadharisha ili kuzuia kupokonywa fedha na wakiritimba hao, kwani wanatumia njia fiche ya kuwalaghai. Aidha, viongozi hao wamedai kuwa wanawasiliana na gavana wa kaunti hiyo pamoja na serikali ya kaunti ili kutatua swala hilo la kusambaratisha vikundi hivyo vya wakiritimba.
Asante.
Mimi ni comment kutoka page 1 mpaka mwisho.
Najua hapo mbeleni kulikuwa na malalamishi ya pesa ambayo baada ya wananchi wanatoa kodi haiwafikii, ama wakati inawafikia inakuwa na cartel ambayo inatumika, haifikii mwananchi wa kawaida kwa ile njia inayofaa. So mimi nitahakikisha ya kwamba mwananchi anasikia uzito wa pesa yake.
Tumeidentify ya kwamba kuna watu ambao wanajifanya ni wafanyikazi wa kaunti, wanavaa kabuti za kaunti, lakini kwa hakika hawana stakabadhi za kuonyesha wao ni wafanyikazi wa hapa kaunti ya Kiambu. Na ndiposa tumeomba lazima tuchanganue, kuna serikali ya Kiambu Cartel Government na Kiambu County Government. Mtu yote ambaye hatoi kitambulisho cha kazi, huyo sio mfanyikazi wa kaunti yetu ya hapa Kiambu. Na basi ndio tunawaomba wananchi wa Kiambu wasikubali kupeana pesa zao kwa mtu yeyote ambaye anasema ni mfanyikazi wa kaunti. Atoe kitambulisho chake, na kama kuna malipo yote inalipwa, hufai kumlipa mtu, lipa kule kwa kaunti na upewe official receipt ya kuonyesha kwamba umelipa hizo pesa.
Kwa hivyo ni vizuri tutahadharishe wananchi wa Thika na Kiambu at large. Wakiona yeyote anakuja kuangalia approval za manyumba, hakikisha ya kwamba huyu ni mfanyikazi wa kaunti. Muitishe kitambulisho cha kazi. Ukiwa na taswishi, Mjulishe MCA wako, sub county admin wako, ama pia governor.
Hebu sasa tudanadane viwanjani ambapo klabu ya Ufaransa Paris Saint-Germain imewapiku Juventus mabao 2-1 na kufuzu awamu ya timu 16 bora katika ligi ya mabingwa. Mshambulizi Kylian Mbappe alifunga bao la kwanza mnamo dakika 13 huku beki wa Juventus Leonardo Bonucci akisawazisha kunako dakika ya 39. Nuno Mendes beki wa PSG alilifunga bao jingine katika dakika ya 69 na kutia muhuri ushindi huo. Juventus sasa wameshushwa daraja baada ya kushindwa na PSG na hivyo basi watashiriki katika michuano ya ligi ya Europa. Kwingineko, mabingwa watetezi Real Madrid waliwapiku Celtic mabao 5-1 na kupata fursa ya kushiriki awamu ya muondoano, huko Celtic wakichujwa katika ligi hiyo. Haya yanajiri huko Man City wakiwabwaga Sevilla mabao 3-0 na kuongoza kundi G. Kwingineko, timu ya Dynamo Zagreb imechujwa katika ligi ya mabingwa baada ya kushindwa kwa mabao 2-1 na klabu ya Chelsea katika uwanja wa Stamford Bridge. Licha ya Dynamo kuchukua uongozi katika dakika ya 7 kupitia mshambulizi Bruno Petkovic, Chelsea waliimarisha na kusawazisha kupitia mshambulizi Raheem Sterling katika dakika ya 18, naye kiungo Denis Zakaria akafunga bao la ushindi mnamo dakika ya 30. Kocha wa Chelsea Graham Potter amewapongeza wachezaji wake na kudai kuwa yafaa waboreshe uchezaji wao zaidi ili kupata matokeo bora.
Well, it's positive for us. Like you say, we didn't get off to the best of starts, 1 point from 2 games. So we needed to respond. The players have back-to-back at AC Milan and then wins away at Salzburg, which is not easy in terms of their European record, and then to follow up tonight was positive. We wanted a performance, we wanted a win. I think we got both. Our intention was good. We can still improve, of course, but overall happy, satisfied with the night. And the only disappointment's Ben at the end. But really pleased with the night's work.
Mtazamaji, ndo mwisho wa taarifa zetu za Kirk Machweo jioni hii ya leo. Shukrani sana kwa kuwa nami katika taarifa hizo ndani ya dakika 30 hivi zilizopita. Takaporidhia Mwenyezi Mungu tutaonana tena. Kwa sasa nikutakia usiku mtulivu, usiku mwanana, lala unono, lala bila usumbufu wa mbu. Kwa heri.